Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia ametoa shukrani za dhati kwa serikali wa Tanzania pamoja na wadau wote wanaoendelea kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, huku akithibitisha kwamba maandalizi na mipango yote muhimu kuelekea mchezo muhimu wa kufuzu kuelekea michuano ya AFCON kati ya Tanzania na Uganda Jumapili hii kwenye uwanja wa taifa Dar es Salaam yamekamilika.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila ambalo tunalipanga linaenda vizuri, lakini pia niwashukuru wananchi wote wa Tanzania kwa jinsi wanavyotoa sapoti kwa timu yao, bila kusahau serikali yetu inavyotusapoti, lakini pia na ile kamati inaongozwa na Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, imeleta hamasa kubwa ambayo hata wachezaji huku wamekuwa na hamasa kubwa sana kiasi ambacho wameniahidi kwamba kama tunavyosema sasa ni zamu yetu, nao wanasema sasa ni zamu yao. Mwenyezi Mungu ndio tunamwachia, lakini jitihada nyingine zote tumefanya na watu wote wako timamu kwa ajili ya kuweza kupambana na mechi ya Jumapili.
Maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani na nyinyi mmejipanga kwa kiasi gani kuhakikisha tunaibuka na ushindi ambao ndio jambo muhimu itakalopeleka AFCON kule Misri?
Sisi kama shirikisho sehemu yetu tumeshaifanya kama ambavyo inastahili. Kama unavyoona wako hotelini hapa, ni sehemu ambayo mazingira mazuri sana, lakini pia na vitu vingine vya ki logistics vimeshafanyika, viko sawa kabisa. Na mwalimu naye amefanya sehemu yake, na yale matakwa aliyotuambia kuhusu programu yake tumeyakamilisha, na yeye anaenda vizuri, na vijana wote wako vizuri kama unavyojua, na Mwenyezi Mungu ametusaidia, hamna majeruhi yoyote, wote yoyote atakayepangwa yuko tayari kupambana. Kitu kikubwa tu niwaambie Watanzania, hawa vijana wetu wote ni Watanzania na timu ya taifa inachezwa na Watanzania. Yoyote atakayecheza ni Mtanzania na ana nia ya kuweza kushinda. Kwa hiyo tuwape sapoti, tuache itikadi zetu, tuhakikishe kwamba sasa hivi tunaiangalia Tanzania kuliko kitu chochote kingine. Sisi kama shirikisho tunawashukuru sana Watanzania na tunawaombea waweze kuendelea hivyo ili tuweze kufanya vizuri zaidi.